Somo letu linasema kutiwa nguvu mikono iliyolegea. Kutiwa nguvu mikono iliyolegea. Kitabu cha Isaya sura ya 35 mstari wa 3. Kutiwa nguvu mikono iliyolegea. Neno la Mungu linasema, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu atakuja kuwaokoa ninyi. Ndipo na macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kurungu, na ulimi wake aliyebubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Na mchanga ung'aao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemichemi za maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala, patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi. Na hapo patakuwa njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, hali itakuwa kwa ajili, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa na Bwana watakwenda katika njia hiyo. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitawakimbia. Haleluya! Huo ni ujumbe wa kinabii kwa ajili yako. Na leo tutashughulikia mikono iliyo dhaifu, magoti yaliyolegea. Kama ilivyo katika ulimwengu wa mwili, mtu akifungwa mikono au akiwa dhaifu mikono yake na akilegea magoti yake, sio rahisi akajiimu, akainuka, akatenda chochote. Ukifungwa mikono kwa pingu, maana yake wewe utafungwa kila kitu kwenye maisha yako. Tunapozungumzia habari ya mikono iliyo dhaifu na magoti yaliyolegea, hatuzungumzii kufungwa kwa pingu au kwa kamba. Kuna vitu ambavyo vinanyonya nguvu yako ya uwepo wa Mungu katika mikono yako ili usiweze kutumika sawasawa na kusudi la Mungu ambalo amekuwekea hiyo mikono. Hii mikono unayoiona ina kazi nyingi sana kuliko tunavyofikiria. Mikono hii inatumika kwa ajili ya kuumba vitu. Ndio inayojenga, ndio inayopika chakula, ndio inayofyatua matofali, ndio inayoshona nguo, ndio inayotengeneza nguo. Ingawa kuna viwanda, lakini mikono ndio inayotia pamba, ndio inayotia nyuzi, ndio inayotia rangi na kadhalika na kadhalika. Mikono yako ikiwa dhaifu, magoti yako yakiwa yamelegea, sio rahisi. Umemwona binti hapa, nimemwombea muda mrefu sana, na mimi huwa sina haraka kumwona mtu amepona haraka, na watu wengi wanapenda kuona matokeo ya haraka. Na leo nilikuwa nafundisha, Mungu huwa anaangalia mtu ni hatua gani atakayoichukua kwa ajili ya kujenga mahusiano naye ili aweze kutenda. Lakini kama wewe unataka wewe upate muujiza leo siku moja, kweli Mungu anaweza akatenda ukapata muujiza, lakini muujiza huo hautadumu kwa sababu hauna msingi wa Mungu ambaye ni Mungu anayeponya. Leo watu wanaenda kupona mikono yao iliyo dhaifu, magoti yao yaliyolegea yanaenda kuimarishwa. Huzuni na kuugua zitakukimbia. Amen. Kwa hivyo unavyoona mikono hii, ukiona mtu hana mikono, lakini Mungu anaweza akampa mikono ya rohoni. Mungu anaweza akakupa mikono mingine. Niliwahi kutoa mfano wa mama mmoja kule Kenya, alizaliwa akiwa hana mkono hata mmoja. Yaani ni kama alikatwa kwenye maungio ya mabega. Lakini Mungu akampa ujuzi. Yale maombi tuliyoyaomba ya kujazwa akili za Mungu za moyoni, Mungu akampa akili za moyoni, akaanza kuchora picha kwa mdomo. Picha hizo zikawa kivutio kikubwa kwenye vyombo vya habari, mpaka wazungu wakatoka Marekani, Ulaya kote kwenda kumwangalia mama huyo ambaye amezaliwa bila mikono. Anawezaje kuchora picha wakati amezaliwa bila mkono wowote? Akimwangalia mtu anachora kwa dakika chache tu picha copyright, utafikiri amekupiga picha na kamera. Mama huyo akawa maarufu. Katika kuendelea kwake, alikuwa analala kitandani, anachorea kitandani. Mungu bariki, unajua wanaume nao. Akapata mwanaume, sijui alimtongozaje, akampachika mimba, akapata mtoto wa kike. Yule mtoto wa kike alipomzaa akawaambia watu, sasa nimepata mikono mingine miwili ya kuongezeka na hii nilionayo. Watu wakimwangalia wanamuona hana mikono, lakini yeye akasema nimepata mikono, Mungu ameniongezea mikono. Binti yule akaendelea kuwa anamsaidia kuchanganya rangi haraka na kumpa zile brashi achore. Yule mama akawa maarufu. Ukiingia kwenye Google au kaenda kwenye TV ya channel ya 24, channel 24, ina kipindi kinaitwa Mgaagaa na Upwa. Mama huyo akawa tajiri, hana mikono, lakini aliweza kutengeneza vitu, kuumba vitu, maana mikono iliyo dhaifu sio hii, ni ile mikono ya ndani ambayo pengine wewe huna. Kuna vitu vingine unashindwa kuvifanya au kuvibuni kwa sababu huna mikono mingine ya ndani ambayo yule mama alipewa. Na wewe Mungu akupe mikono hiyo ya ndani inayoweza kubuni vitu vingine ambavyo huwezi kuvifanya. Wana wa Mungu, wakati mwingine ninapokuwa nafundisha, watu wengine wanabaki hapa wanaduaa, wanayaacha yale maneno ninayofundisha, wanaanza kufanya mengine yaliyo ya kwao, hatimaye wanachoka na kukata tamaa, wanasema Mungu hajawasaidia. Tunapokuja kwenye mafunzo au mafundisho, Lazima tuzingatie kile ambacho Mungu anakiweka ndani yangu, ninakuletea ili uweze kukifanyia mazoezi, kwa lugha ya Kiingereza, to implement what you taught. Mungu amekufundisha kitu ambacho wewe unatakiwa ukifanyie kazi, kikuzalie faida au matunda. Leo Mungu anataka aimarishe mikono yako. Leo Mungu anataka akutie nguvu mikono yako. Leo Mungu anataka aimarishe miguu yako na magoti yako yaliyolegea yaimarishwe, ili uweze kufanya vitu ambavyo ulikuwa hujawahi kufanya kwenye maisha yako. Wako watu wengi hapa wanafanya vitu ambavyo havina faida, wanaenda kufanya kazi ambazo hazina faida, badala ya kukaa chini na kumuuliza Mungu ni nini waweze kufanya kupitia mikono ya rohoni ambayo Mungu atawapa. Tuliposema Mungu atujaze akili za moyoni, watu wanafikiri ni vitu vinakuja tu. Ni pale ambapo unachukua hatua ya kumwambia Mungu, uwe tayari kwa ajili ya kupokea mawazo na akili za Mungu za moyoni na mikono ya rohoni ambayo unatakiwa uwe nayo leo. Wewe ni mlemavu wa macho, ni kipofu, unawezaje kufanya kazi hii? Akasema mimi sio kilema. Sikiliza majibu yake, mimi sio. Akasema mimi sijalemaa akili, mimi ni mzima, nina macho, ninaona. Ukimwangalia hana macho kweli kweli ya mwilini, haoni, anatembea na fimbo nyeupe, lakini ukimweka kwenye cherehani anashona kuliko watu wenye macho, anaona kuliko watu wenye macho. Akasema mlemavu ni yule ambaye akili zake zimelemaa. Leo nataka leo chochote ambacho kimelemaa kwenye maisha yako, Mungu akitengeneze kwenye maisha yako. Na ujumbe huu uendane na somo la Jumapili, ili tuombe Mungu aanze kutuumbia vitu vingine vilivyokuwa vimekufa, vilivyo dhaifu kwenye maisha yetu. Unajua mikono sio hii. Mikono sio hii unayoiona. Hii ni kielelezo kwamba Mungu ametupa mikono, lakini iko mikono ya ndani ambayo Mungu anaenda kukupa kupitia maombi ya leo, ili ufanye vitu watu wakushangae. Mungu akuzalishie mikono mingine. Haleluya! Wangapi wako tayari kupewa mikono mingine na kutiwa mikono iliyo dhaifu nguvu na kuimarisha magoti yaliyolegea? Mungu anaweza akakuponya miguu na bado ukamkana huyo Mungu aliyekuponya. Mungu anaweza akaponya mikono yako hii ya mwili na bado ukapiga watu kupitia mikono hiyo uliyoponywa, au ukawa unainyosha kwa ajili ya kuwazodoa watu, kuwahukumu watu kupitia mikono. Mungu leo akupe mikono ya ndani. Tutaombea mikono ya ndani yote izaliwe. Ikishazaliwa utaanza kugusa vitu, vinaanza kugusika, vitasikia uzima, vitafufuka, maana kilichotakasika kinatakasa kilicho kichafu. Mikono yako ikitakasika, mikono yako ikipona, kila utakayemwekea mikono lazima apone. Kila utakayenyoshea mikono lazima abarikiwe. Kila utakayemnenea kumtamkia kwa kunyosha mkono, mkono ni ishara, unatoa ishara. Tunataka hiyo mikono ambayo ukimnyoshea mtu anakufa, umnyoshie mtu apone, mnyoshie mtu awe mzima. Kwa Mungu akikupa mikono ya ndani, sema natamani kupata hiyo mikono. Kuna watu wengi wanalaumu watu hapa, wananung'unika, wanashindwa kuelewa kwamba Mungu anatarajia kuona watu wanajitambua kwamba sisi ni zaidi ya viumbe vingine, sisi ni zaidi ya malaika. Tumepewa jina lipitalo majina yote na tukakirimiwa jina hilo ambalo lilibeba kila kitu kwa ajili yetu. Mungu amekutengenezea maisha ya baraka, sio ya laana. Mungu amekutengenezea maisha ya mafanikio, sio ya kushindwa. Mungu amekutengenezea maisha ya uzima, sio ya kuugua wala kufa. Amekutengenezea wewe. Unachotakiwa ni kuomba. Unaombaje? Lazima upate ufunuo kama huyo ambao tunaupata, Tukiombea mikono na kutiwa nguvu hiyo mikono iliyo dhaifu ikaimarishwa, itatenda vitu vikubwa sana. Kuna watu hapa wameenda kwenye ujasiriamali, wamefundishwa kutengeneza makapeti, wamefundishwa kutengeneza sabuni, wamefundishwa kutengeneza mafuta, wamefundishwa kutengeneza vitu vingi sana. Kawaulizwa humu kanisani, wamekaa wamebunda, hawana wanachokifanya. Mikono ya ndani ni dhaifu. Mikono ya ndani watakwambia unajua hakuna soko, watakwambia unajua hakuna material, hakuna mtaji. Kwa nini Wachina wanajua Afrika kuna soko la nguo, soko la vijiti vya kuchokonolea meno, soko la pads za pamba zile za kusafisha masikio, kila kitu wanatengeneza. Wanajua kuna watu waliofungwa mikono wanasubiri kuletewa, kutengenezewa. Kwa hiyo wewe ukisubiri kuletewa utafanyika kuwa soko la watu wengine. Wana wa Mungu, kuliko kuhangaika hangaika na mapepo, ni bora tuhangaike na hizo akili hizo na mikono hiyo. Unajua kuna watu wengine wanategemea kwamba baada ya uchaguzi rais atakayeingia madarakani atakuwa anamwaga hela, anawagawia, anawaita jamani, njoo mchukue pesa. Wapo wengine hapa wakiambiwa huyu anazuia pesa, sisi tutawapa pesa bure, tutawapa na bima, mtakuwa mnatibiwa bure. Mnatibiwa kutoka wapi? Akili zikidumazwa, na tunataka watu wa Mungu ambao wameokoka akili zao zisidumazwe na chochote. Ndio maana hapa Mungu anamaliza anasema huzuni na kuugua zitawakimbia. Ukishapona ufahamu wako, akili zako, ukapewa na mikono ya rohoni, kila kitu utakachokifanya lazima kikulipe, lazima kizae, lazima kiongezeke. Niliwaambia hivi miezi mitatu iliyosalia, angalia vitu ambavyo Mungu atafanya. Miezi huu hapa, mwezi wa kutawala na mwezi unaokuja na 12, tunaanza mwaka mpya wa kutiwa nguvu. Uje uangalie vitu ambavyo Mungu atakuwa amefanya kwa ajili yako baada ya wewe kukubali kutii ili uwe mema ya nchi. Biblia inasema mkiamini na kutii mtakula mema ya nchi. Wengi hatuko tayari kumtii Mungu katika neno lake. Ukisoma hii mistari ambayo tumeisoma, ina maneno yanayoleta ahadi au inayotoa ahadi kwa ajili yako, kuonyesha kwamba Mungu anabadilisha jangwa lako kuwa ziwa la maji, nyika iliyokuwa inakaliwa na mbweha yatakuwa makazi ya watu, mahali ambapo kulikuwa hakuna nyasi zitaota, mahali ambapo kulikuwa na wanyama wakali, mbwa mwitu, simba, machui na madubu hayatakuwepo, ili watoto wake waweze kupaishi mahali hapo, wanufaike na ufalme wa Mungu ambao unawabadilishia laana zao kufanyika kuwa baraka. Leo Mungu akakutie nguvu mikono yako. Haleluya. Kuna watu wengi wamefungwa mikono yao, wamesoma mpaka vyuo vikuu, wengine wameishia katikati kwa sababu mikono yao imefungwa. Mikono yako ikifungwa, kila unachokifanya hakikamiliki, hakiishi, hakimaliziki. Maana yake mikono yako imefungwa. Jikague mikono yako hii ya mwilini tu. Kuna wengine mikono yao mifupi, mwingine mrefu, mwingine mfupi, lakini wakati anatembea anaonekana ni mzima. Mikono anaanza kukagua. Nimesema angalia mikono yako iko sawa sawa, iko sawa.
Eh? Unaweza ukanyosha mkono ukauguza ukapeleka hivi. Unaweza ukapeleka hivi. Unaweza ukafikisha hapa. Wengine haifiki. Mmeshaona. Yaani akijaribu kuufikisha hapa begani unaishia hapa. Umeona? Sio utani. Ukikagua mikono yako unaweza usione chochote. Ukiangalia utaiona iko vizuri. Ni lazima ujifunze neno la Mungu. Na lazima ugundue ya kwamba adui anaweza akawa amekufunga mikono yako. Wewe ukaiona mikono yako iko vizuri, kumbe mikono yako haiko salama, ni dhaifu. Ndio maana anasema itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yanyosheni magoti yaliyolegea. Mungu anaona kuliko sisi tunavyojitambua au jinsi tunavyojikagua. Huwa mimi napenda kusema watu tunatofautiana katika kutenda. Tofauti iliyopo kati ya mtu na mtu ni namna anavyotenda vitu, anavyoamua kufanya jambo fulani. Mwingine atasema siwezi, mwingine atasema naweza, mwingine atachukua hatua, mwingine atafika katikati ataacha. Tofauti ya mtu ni kadiri anavyotenda. Na leo unahitaji uombe kwa kina juu ya mikono yako, magoti yako. Haya magoti yana maana. Haya magoti unayoona yana nini? Yana maana. Kama yasingekuwa na maana, Mungu asingeweza kukuumba hivyo. Kuna wengine hapa magoti yanalia. Akiruka tu kwenye kashimo anaanza kusikia maumivu. Mwingine akibeba vitu, kwa mfano hii mic, mtu mwingine nikimpa aibebe muda wa lisaa lizima, akirudi nyumbani ganzi tayari. Ina uzito. Kama unabisha njoo uchukue uone. Ni nzito karibu nusu kilo. Sio kama zile. Lakini mimi mikono yangu ni imara, naweza nikakaa nimeishikilia muda wote bila kuchoka. Siku ya kwanza nilipoanza kuitumia nikasema hiki kitu nilichonunua mbona kinanitesa hivi? Nilikuwa siwaambii, lakini mimi mwenyewe hatimaye nikaanza kutiwa nguvu. Kwa sababu walioitengeneza wanajua kabisa ile capacity ya mtu kuweza kubeba hii maiki inategemea mtu uwezo wake wa nguvu za mikono. Lakini sio nguvu za mikono zinazoweza kunisababisha mimi nibebe hii maiki. Ziko ndani kwa sababu ninawahudumia watu na watu ni wa Mungu na ni masuala ya rohoni. Ni lazima Mungu aimarishe hii mikono ili niweze kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tamani sana Mungu akuongezee mikono ya ndani. Ufanye vitu vikamilike. Ufanye vitu vimalizike. Ufanye vitu viuishwe, vibarikiwe, viinuliwe. Amen. Kwa hivyo omba maombi ya kuifungua mikono yako, ya kutiwa nguvu. Ndio maana leo tunapoleta ujumbe huu, pengine wewe hukutarajia, ulijua kabisa leo tunakuja kupiga fire ya mshamsha. Leo hakuna fire wala kuamsha. Lazima tujiombee sisi, kwa sababu faida haiko kwa ajili ya kutoa pepo. Faida ipo kwa ajili ya sisi, huzuni na kuugua zinapoondoka, tukaimarishwa, tukawa wazima, tukafanya vitu vikastawi, vikafanikiwa. Huo ni utukufu kwa Mungu. Mapepo siku zote yapo, tunayafukuza, yanawarudia watu, magonjwa yanawarudia watu, lakini vitu vya ndani vya rohoni vinapokuja kwetu, Mungu anapoviazalisha upya ndani yetu, tunaanza kuona baraka za Mungu zikistawi juu ya maisha yetu. Haleluya. Wana wa Mungu, kuna watu wengi wanapenda mahubiri ya aina fulani. Leo kuna watu wengi wanadanganywa. Sasa hivi kuna watu wanauziwa chumvi hapa hapa, kuna wanauziwa maji leo, na mnasikia hata redioni.
Nashindwa kuelewa hata waumu humu ndani na sio wanapiga simu. Mimi nisaidie. Nataka unisaidie. Kuja hapa ukaomba mwenyewe muda wote huo unataka kusaidiwa na mtu ambaye humjui. Kuna watu wengine wanafanya biashara lakini hawaelewi kwa nini wanafanya biashara, na wale wanaofanyiwa biashara wanafikiri ni Mungu anataka wafanyiwe biashara. Kazi ya Mungu sio lazima utoze pesa, na wala uhitaji hata kuuza kitu au kutoa kitu ili watu wathibitishe kwamba ni wana Mungu. Mikono imekufa. Leo Mungu akupe mikono yako mizuri. Kuna ugonjwa mwingine uhitaji mimi unipigie simu wala uniambie naumwa. Kabla hujawekea kichwa chako, si unaumwa kichwa? Niambie mikono takasika. Weka juu yako, kuanzia sasa mimi ni mzima. Bwana amesema nitaweka mikono yangu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kichwa nyamaza kimya. Unashangaa unapona hujameza hata Panadol. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa Mungu, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kuna mikono ya rohoni ambayo mawakala wa shetani wanaweza wakaifunga. Unaweza ukaniuliza hivi, hao mawakala wa rohoni wanafananaje? Mtu anaweza akakupa pesa, lakini pesa hiyo ameinuizia, ameinenea kwamba pesa hii imalize biashara yake, imalize mtaji wake, afilisike. Kinachopokea ni mikono ya mwilini, si ndio? Si mikono hii inapokea, na unapiga na magoti unashukuru, kumbe kakupa mwiba wa kukumaliza. Mikono hii ndio inayotumika kuloga. Unaweza katumia kinywa, lakini na mikono inahusika sana. Tuliwahi kuwa na mafungo, maombi ya kufungua mafundo. Mnakumbuka namna ya kufunga? So anatumia mikono na wananuizia. Anakupa kitu lakini amekinenea. Maneno yoyote ya uchawi. Maneno ya uchawi ni yale ya kinyume na wewe, laana. Anatamka laana kwamba atakapovaa nguo hii asizae. Akachukua nguo yako akaenda akaizika, akasema nazika kizazi chake, nazika, nazika. Kwa mikono yako inaweza ikafungwa na mawakala wa rohoni, wa gizani, wasioonekana. Ndugu, kila unachokifanya hakuna mtu atakayekupongeza wala kukushukuru. Wakina mama wengine wanaachwa na waume zao kisa chakula walichopika ni kibaya. Kumbe sio kibaya, kilichofungwa ni mikono iliyopika.